Yes. Mm. Mm. Okay. Asante sana. Huyo ni Gogo Elizabeth akasema ya kwamba amefurahishwa sana ati anapenda wachungaji kwa sababu wachungaji wamemsaidia na ameweza kuimba kwa njia moja ama nyingine, hivyo ndio anasema. Aya, Josiah akiwa Chepono, pongezi kwa mwalimu, ameongea maneno mazuri, ameongea maneno mazuri, hivyo ndo naambiwa. Bwana mwalimu anasema umeongea maneno mazuri.
Naam, asante.
Bwana Jack anasema pongezi mwalimu kwa hayo mambo yote, ana balance namna gani? Ndio swali unauliza.
Naam.
How do you balance hayo mambo yote, wanataka kujua.
Naam,
Yes.
kama sasa kuna ugumu ni hapo.
Mm.
Balancing hizo kazi zote inakuwa ni changamoto kubwa sana.
Mm, mm.
Na nitakupa mfano tu kidogo.
Mm.
Mwaka jana wakati ambapo mwaka unaanza, kuna msichana mmoja ambaye niliweza kumpoteza kanisani.
Mm. Mm. Ehe.
Na wakati huo huo ndizo shule zinafunguliwa.
Mm. We?
Kwa hivyo kubalance hapo ikakuwa kazi ngumu sana.
We?
Na hauna mtu wakati wa kusaidia.
Mm.
So wakati mwingine inabidi kwa muda uache moja kwanza.
Mm.
Naam, maana hii kitu urgent sana.
Mhm. Mm. Mm.
Familia inalia na ilichukua karibu wiki 3.
Mm. Mm.
Maana alikuwa ni msichana mdogo, miaka 20 ndio amejifungua.
Mhm. Mm.
Na baada ya kujifungua akakaa wiki moja, akaumwa na tumbo hivi kidogo na akaaga dunia, akaacha mtoto wa wiki moja.
Wa. Mm. Eh. Pole. Eh, pole.
Kwa hivyo unaona hiyo familia inahitaji mchungaji karibu sana.
Mm. Sana, sana.
Naam.
We.
Kwa hivyo inabidi ya kwamba majukumu mengine upeane.
Mm. Mm.
Alafu ushughulikie ile ambayo ni ya muhimu sana.
We.
Lakini ni changamoto sana kubalance.
Mm. Mm.
Naam.
We? Okay. Anaitwa Silas Kibet anasema anasikiliza, pongezi mwalimu, karibu tena.
Asante.
Titus anasema live akiwa Sigori anatusikiliza, mazungumzo komavu mili pamoja na mgeni, asanteni sana.
Naam.
Zungumza na sisi tukimalizia malizia North Radio, hello 07323441 0729109109. Ongea hapa na mwalimu. Ukasema uliwahi kuwa mtangazaji. Nikikupa fursa dakika moja, unaweza tangaza kitu gani kwa sahi? Mimi nikae kando utangaze, kwa sababu nasema uliwahi somea wanahabari kiasi, bado unakumbuka ama ulisahau?
Naam. Naam.
Unakumbuka?
Hata ukiangalia kwenye mitandao yangu ya Facebook, sana sana nafanya live sana.
Yes. Ehe, ehe.
Ndio maana wakati mwingine na regret.
Eh. Ala.
Na iwapo unaweza ongea na wakubwa nikitoka hapa wakinipatia nafasi nashukuru pia.
Yes. Eh. Unaweza tangaza, nimekupatia dakika moja.
Hasa ile ambayo nilikuwa nahitaji sana, nilitaka kuwa kiongozi wa kipindi fulani kama sasa vile wewe unafanya.
Eh. Eh.
Sikutaka sana kuwa meza ya habari.
Ehe. Oh, program.
Naam, program.
Una host program.
Exactly.
Reporting upendi? Huko unapenda? Mm.
Nilikuwa nataka nikuwe host.
Oh, program tu.
Sana sana.
Sasa nimekupa dakika moja, hebu tangaza. Ama ulisahau?
Naweza tu.
Tangaza.
Karibu sana msikilizaji wangu mahali ambapo uko.
Tangaza.
Akumbuka ya kwamba hii ni North Rift Radio.
Wow.
Masafa ya 104.9 na pia 104.5 FM.
Wow. Wow. Wow.
Mahali ambapo unasikiza, karibu sana wakati ambapo tunaanza kipindi hiki.
Wow. Wow.
Naam.
Wow. Mbona unakumbuka?
Na sijasahau sana, sijasahau sana.
Hujasahau.
Naam.
Siku moja kweli usijali.
Naam.
Kama kitu kiko tu ndani mwako, usijali mwalimu, mchungaji, utakuwa unatumia tu radio bado kueneza neno la Mungu.
Yeah. Naam.
Eh.
Nakumbuka pia miaka nyuma nyuma hapo nimekuwa na kipindi kwenye radio na nilifanya vizuri.
Yes. Ehe. Eh. Wow.
Naam.
Okay, sasa mwalimu ukazungumzia leo tunasherehekea siku ya redio, umezungumzia safari yako ni mingi, nitakualika tena siku nyingine.
Naam.
Nitakualika tena wakati mwingine, usijali.
Naam.
Ukiwa available unakuja tu.
Naam.
Hata unakuja na wanafunzi, sometimes unakuja na walimu, nitakualika.
Naam. Naam.
So tuseme like hali ambayo ulikuwa umeacha wanahabari, ufanye shughuli zingine tena urudi ualimu. Is it mtu ana waste time ama iko tu sawa kwa dunia sasa?
Yes.
Ukweli ni kwamba Ukweli ni kwamba ukipata mwelekeo mapema unafanikiwa mapema, na ukipata mwelekezi mapema inakuwa sawa.
Kwa sababu ume experience. Yes. Yes. Ehe. Yes.
Kile kitu ambacho sisi ama mimi nimefanya ni kupotea njia. Na nimepotea nikarudi, nimepotea nikarudi, na Mungu tu, na Mungu tu.
Ehe. Lakini na Mungu wako tu.
Lakini iwapo ninge sasa, kwa mfano wakati natoka shule moja kwa moja alafu niende walimu straight, unaona kuna kiwango ambacho ningekuwa nimefika.
Yes. Ehe. Yes. Walimu straight. Yes. Ehe.
Iwapo ningepata mtu moja kwa moja wa kunishika mkono wakati nafanya wanahabari wakati huo ningefanikiwa rahisi sana.
Ehe. Ehe. Yes. Mm.
Kwa hivyo nimepotea sana na japokuwa kila mtu ana njia zake tu za kwenda, lakini cha muhimu ni kufika kwa hatima yako.
Eh. Mm. Ana. Yes.
Usikate tamaa, usivunjike moyo, unasonga mbele.
Ehe. Yes. Yes.
Naam.
Okay.
Naam.
So unaweza ambia jambo lipi wazazi wa sasa ambao pia tuseme hawako straight? Unaweza waambia kitu gani? Tukue straight tu kuelekeza wanafunzi, kuelekeza watoto ili tuweze kufikia destiny yetu jinsi umesema.
Naam, waangalie passion ya mtoto.
Ehe.
Passion yake ni nini?
Ehe.
Ninaelewa kuna wale ambao hasa mambo na masomo nini inaweza wasumbua, waelewe tu mtoto wangu hata nikimpeleka shule hapa hakuna chochote.
Yes. Yes. Ehe. Ehe.
Na kuna mtoto ambaye
Mm.
ako na kiu na tamaa fulani, wamsaidie mapema.
Mhm. Mhm.
Naam,
Oh, waelewe passion ya mtoto.
naam.
Kwa sababu kuna wazazi ambao mtoto anaweza kuwa anataka hiki lakini hao hawataki. So itabidi walazimishe afanye kile ambacho hao walikuwa wanataka.
Nakumbuka shangazi yangu mmoja ananiambia nikuwe daktari.
Ala,
Sasa hapo ndio ningepotea zaidi.
tena ulikuwa umetoka wanahabari hapa bado?
Ni ushauri tu alikuwa amepatia wazazi wangu.
Eh, ukashangaa sasa hii ni gani tena?
Ni ushauri tu. Sasa mi mwenyewe nikiona kidonda na kimbia, hapo angekuwa amenitesa zaidi.
Eh, esh, atukue mwanahabari au ukuwe daktari.
Daktari. Naam, hapo angenitesa zaidi.
He, sasa hiyo naye tena.
Naam.
Eh. Anyway, Paul wa Kapchila unasema salimia pasta sana.
Nimesalimika.
Shikilia pale pasta, tuone tu kuna nani saa 7 kwa sababu muda wetu pia uko na yoyoma.
Naam.
Tutakuwa tukiondoka ondoka hapa. Si neno msikilizaji, tuone kuna nani saa 7 mchana. Wito watolewa kwa wazazi kaunti ya Pokot Magharibi kuhakikisha kwamba wanao wanaohudhuria masomo kuambatana na agizo la serikali. Na serikali imeanzisha usambazaji wa lishe kwa mifugo katika kaunti 23 zilizoathirika pakubwa na ukame. Mengi zaidi saa 7 mchana naye Kibiwot, usikwende mbali. Alright, nataka tumalizie kwa sababu pia nimesahau tuko na business news kutoka kwake Fena Njala. Tukiondokanga. Paul, asante.
Naam.
Labda mchungaji, pasta, nimekurekodi kwa Jumapili utakuwa unasikika.
Naam.
Tukimalizia tu the last word kwa msikilizaji ambaye anakusikiliza hapo alipo, unaweza mwambia kitu gani? Tutakaribisha tena, alafu mengi zaidi pia wakusikilize Jumapili, kwa sababu Jumapili nimefanya mahojiano na wewe saa 2. So utakuwa nasikia uimbaji, kwamba wewe pia ni mwimbaji, wewe ni pasta, wewe ni mfanyabiashara. Kogo akauliza kuna wajukuu ambao wanaweza hitaji pale kazi. Je, mchungaji unaweza watafutia kazi? Kuna watu wawili wameomba kazi. Kogo pia ameomba kazi.
Naam. Naam.
Yes.
Kuna kazi kidogo.
Mhm.
One, nimekuwa nikitaka kufungua online TV na pia nimekuwa na mipango ya kufungua production studio ya music.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hivyo iwapo wanaweza, naamini mwezi wa tatu wa nne huu mambo yatakuwa sawa.
Mhm. Mm. Wow. Online TV.
Online TV.
Wow. So niajiri hata mimi.
Naam. Hamna neno. Hamna neno.
Umesikia Gogo kwa TV?
Naam. Hamna neno.
Haki uko na passion, yani uko na mipango mizuri sana na Mungu akubariki ambao uko nayo kuhusu jamii yetu hii.
Naam, naam.
Okay.
Naam.
Anasema ni mwalimu producer wa Malomonye anatupata vyema kabisa, asante. So neno la mwisho kwa huyu ambaye anakusikiliza, alafu pia umwambie ategee Jumapili saa 2 Uambie shule wakutegee Jumapili saa 2 pia utakuwa huko tu nyumbani unajisikiliza.
Naam. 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 Naam.
Imagine raha iliyoje.
Kuna mtu nisipomtaja hapa atanimaliza. Anaitwa Roni Masho.
Yes.
Amenipigia simu kuanzia nitoke nyumbani.
Ala, ehe.
Ananiambia na kungoja sana studioni.
Ehe.
Roni anasikiza redio hii sana na pia ni shabiki mkubwa sana.
Ehe. Wow.
Walimu pia wanasikiza, please wasikize pia siku ya Jumapili.
Ehe. Walimu na wanafunzi.
Walimu na wanafunzi wanasikiza grade zote zote
Hey, wanafunzi grade zote. Wow, wow. Ehe.
na pia kanisa washirika wengi leo wanasikiza
Yes. Ehe. Ehe, wanakusikiliza. Sasa kumbe tumeongeza kiwango cha listenership.
sana, kimeongezeka zaidi na mpaka online kuna wale ambao wako Lodwar.
Wow, nice. Ehe. Ehe. Wanasikiliza. Wow.
Lodwar kuna mmoja anasikiza kutoka Lodwar anaitwa Caleb Lusweti.
Wow. Inapendeza.
Na
Wow. Nyumbani, familia, wazazi, mama watoto, madam.
wapokee salamu zaidi, wanasikiza pia na waendelee kusikiza kipindi hiki na redio kwa ujumla, na Mungu ataweza kuwabariki pia.
Ehe. Wow. Mm. Yes. Redio kwa ujumla. Wow. Okay.
Naam, naam.
Jambo lipi umesahau? Nataka kuambia msikilizaji ndio tuondoke wote.
Wasikize redio hii.